Kwingineko, jumba la ghorofa 10 lililoanza kudidimia wiki iliyopita jijini Mombasa limepangiwa kubomolewa leo. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ametoa taratibu za ubomoaji huo utakaochukua muda wa saa 8 na ambao utatekelezwa na wanajeshi. Wakazi wanaoishi karibu na eneo hilo wametakiwa kuhama huku shughuli za hospitali ya Coast General na uchukuzi kwenye kivuko cha Nyali zikiathirika. Francis Mtalaki anatuarifu mubashara kutoka Mombasa iwapo ubomoaji huo umeanza. Mtalaki.
Na asante sana Mashirima, ni kwamba shughuli katika upande mmoja wa jiji zimeweza kusitishwa kufuatia ile shughuli ya kubomozi wa jengo ambalo lilianza kuzama siku 6 zilizopita. Na hapa nipo na gavana wa kaunti ya Mombasa, labda tueleze kufikia sasa taratibu ni zipi na wakazi watarajie nini dakika chache kutoka sasa?
Watu watasikia sauti kubwa, mlipuko. Na kama nilivyosema pale mbeleni, kwanza ni kuwashukuru wakazi wa Mombasa kwa kuitikia na kusikia mwito. Wale wachache ambao kwamba waliamua pengine kutosikia, ni bora, narejelea tena, waweze kutukejeli jioni ya kwa hakuna lolote lililotokea, kuliko jioni tuanze kuzungumza ya kwa mtu fulani hakusikiza. This is a controlled demolition, yani kusema ya kwa mlipuko ambao kwamba umepangwa, jumba litakavyoanguka. Kuna maswali mingi watu wameuliza ya kwa nyumba yao itakuwa na athari yoyote. La, kutakuwa hakuna athari. Nyumba ambazo kwamba kuna uwezekano kuwa na athari katika maeneo yale ni takriban tatu. Watu wanauliza, je, bridge itakuwa haiwezi kutumika, itakuwa imeanguka? La, bridge itakuwa iko sawa. Lile ambalo kwamba tunazuia ni kuhakikisha kwa magari yakipita wakati wa ule mlipuko, ule mshindo na utakuja na upepo mkubwa sana, na ule mshindo utakuja na sauti kubwa sana, isiwe ni wenye kukosa watu kukosa mwelekeo katikati ya bridge na kuweza kupata accident ya aina yoyote. So anytime from now.
Labda kuna mikakati pia mmeweka ilapo kutakuwa na dharura, maanake pia kuna hospitali iko karibu na pia wale ambao labda watakuwa kwa karibu, kama kutakuwa na dharura yoyote, mikakati mmeweka?
Tuna ambulance 17 ambazo kwamba ziko katika area. We have fire engines, trucks ambazo kwamba ziko within that whole area. The Kenya Red Cross has been there. Our own county facilities zile ambazo kwamba ni Kadarbai, Chuda na pia vile vile Mvita has been beefed up in the event of any unfortunate incident. The fire is going to be there for two reasons. Jambo la kwanza ni Mungu asijalie lolote la kutokea. Jambo la pili ni baada ya ule mlipuko kutakuwa na vumbi jingi. Immediately they'll come in na wataanza na fire mbili, kisha from there kutakuwa na moja moja moja. At any given time there will be a fire engine. The team from Kenya Power is also on standby. Wameweza kudisconnect the affected area which is ni sehemu kiwango kile ambacho kwamba kiko karibu kimekuwa disconnected, lakini baada ya hiyo disconnection, baada ya army kuweza kusema kwa kila kitu kwa sawa, tutaweza kuregesha. Nia na madhumuni ni kabla jioni watu wote waregee katika majumba yao kwa usalama, na tuyaangalie yale ya pili ambayo kwamba itakuwa ni kuweza kupeana ripoti ya yale yaliweza kujiri mpaka tukafika mpaka tulipo.
Asante bwana County Commissioner, mikakati ya kiusalama mmeridhika?
Tumeweza kuweka teams za security, hata tumeleta NYS, KWS, Kenya Army watakuwa in the inner corridor na outer corridor ni wale Kenya Police, na kuhakikisha kwamba hakuna mtu atapoteza vitu zake, wale walitoka kwa manyumba. Hatutaki watu baadaye wengine wapore mali zao. Na pia ningependa kuwaambia wananchi wa Mombasa, nimewashukuru vile wamejitokeza na wameweza kutoka kwa manyumba zao. Tungependa pia watikie mto, waongoje mpaka wapatiwe amri ya kurudi kwa manyumba. Mtu asijipeleke, hatujui hatari zingine zinazotokea. So tungeomba tu watulie, waongoje tupatie na ile directives. Tunaomba pia wale wako various traffic point wavumilie mpaka tumalize hii kazi.
Asante sana. Ni kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Duri akizungumza nasi pamoja na gavana wa jimbo hili la Mombasa akisema kwamba wakazi wa kaunti ya Mombasa wakati wote kutoka sasa watalisikia ule mlipuko na wauweze kuweza kutulia na kuhakikisha kwamba wamefuata zile taratibu zote ambazo zimewekwa na maafisa wa jeshi pia wako pale wanaongoza zoezi hili.
Any minute now.
Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia kwa karibu kile ambacho kinatendeka katika jimbo hili la Mombasa. Niweze kukomea hapo, kwako Mashirima.
Nam, shukran Mtalaki, bila shaka atakuwa anatupatia maelezo zaidi tunapoendelea na.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.